Haya, mje mje vipenzi vyangu. Kumekucha na makucha yake. Mje. Haya. Wanawake tunapenda kujizalilisha sisi. Wanawake hatujielewi sisi. Yaani wanawake tumekuwa akili zetu sijui kama vile tumezitoa kichwani tumeziweka miguuni. Yaani sasa hivi kwetu sisi kujistiri no. Kitu ambacho kujiweka sawa sijui kujistiri, kuficha miili yetu no. Mimi niwaibie tu siri, niwaambie kitu kimoja. Mwanamke yote ambaye anajistiri, anajifunika vizuri, anavaa nguo yake ndefu, hata kama hajajifunika anavaa nguo yake ndefu vizuri, ama hata kama anavaa nguo fupi basi isiwe fupi kupitiliza. Yule ndo mwanamke mzuri na ndo mwanamke mtamu na ndo wanaume wanapenda. Mwanaume hapendi kitu kukiona hivi live, yani eti umepita barabarani umevaa bikini yako, umevaa nini, pale akishaona, kwa sababu anakuwa anaona huna maajabu yote, kila kitu kaona. Ila yule alojifunika mwanaume anakuwa na amnaye, anataka aende akaone, je, huyu kajifunika, alichokifunika ndani kukoje, kuna ladha gani? Siku zote chakula kilichokuwa wazi hakina thamani kama chakula kilichofunikwa. Ukienda kwenye buffet ambayo imefunikwa, ukuta umefunikwa, unatamani pale pafunuliwe uone, lakini ukikuta iko wazi na ng'ong'wa na nzi mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli, mtu ukienda pale hata appetite yenyewe, ladha, kila kitu kinakuwa kimeisha. Na ndio maana hata jikoni tukipika tunafunika. Chakula unachofunika kinachoiva na mvuke tofauti na kinachoiva hivi hivi, kinakuwa kinachemka kiko wazi, mwisho wa siku ile ladha, ule mvuke, ile harufu yote inapotea, unamaliza kupika chakula hakina ladha. Na ndio hichi kinachotutokea sisi wanawake, hatupendi kuvaa vizuri, kufunika maungo yetu ili tuwatamanishe wanaume. Sio kwamba ukivaa uchi ndio unamtamanisha mwanaume. Unapofunika mwili wako ndo unamtamanisha, anavutiwa, ile nguo alovaa natamani aivue nione ndani kuna nini. Yaani iko hivyo, na ndo wanaume wanapenda hivyo. Hiyo nimewaibia siri, kama hamjui chukueni hiyo, kama hamna. Msipende kukaa wazi, kujianika. Kilichomkuta ndugu yetu Nana Mapozi ndo hicho hapo. Kujitia na kawazi, ukae wazi kwa mwili gani wewe? Mwili wenyewe usienda dobi ukang'aa. Mwili huna sura, huna shepu, huna, uko chini ndo papuchi ndo kama hivyo nyeusi hatari kama mnavyoiona. Anajitia, anajianika, anavaa visketi vifupi, wambea wamemnyakua, wamepiga picha, kutupigia picha wakatutumia. Dada huyo chini huko ni mweusi hatari, ana utoko. Yaani ni mweusi, ana uparanta mixa ukurutu. Picha hizo zimetufikia tukaziposti, kuziposti, kanuna, kakasirika. Kwa sababu gani? Tunamzalilisha. Hivi tunamzalilisha au yeye ndo anajizalilisha? Kukaa hivyo kuanika papuchi hivyo utasema mtu umevaa nguo, eti kaziba na ule mkono, kavaa kisketi ko, kakaa kaziba na ule mkono. Sasa pale kaziba nini? Tako lote jeusi liko nje, huku kote kweusi kuko nje. Jamani, tuwe tunavaa nguo vizuri, tunajistiri. Kwani tunashindwa kujiheshimu? Yaani tunashindwa kujiheshimu, hutaki kujistiri, kuvaa vizuri. Mwanamke unakuwa unakaa waziwazi, unavaa ovyo ovyo ili iweje? Ili ugundue nini? Ukishakuwa hivyo ndo kwamba yani ndo unawatamanisha watu au ndo inakuwa nini? Sasa unaonekana mtu ambaye hauna heshima, hujistiri, na utaendelea kupata watu ambao wako type yako. Unajua kila mtu anaye type yake ambaye anaipata. Ukiwa mtu wa kujiheshimu, mtu mzuri, unapata watu wazuri. Ukiwa mtu wewe uko ovyo ovyo, hujistiri, upo upo, hujiheshimu, yani wewe ni I don't care, utapata watu hivyo hivyo wanakulala, end of the day wanakuacha, wanaondoka. Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunajistiri, tuna balance hizo shobo zetu za kuvaa nguo fupi, za kujianika, za kuvaa uchi. Tuwe tunavaa vizuri, tunajistiri, ndio wanaume wanapenda, ndio mwanaume anatamani, ndio mwanaume anaenjoy, anaona raha, anaona huyu ni mwanamke wa kipekee. Sasa yeye Nana Mapozi kavaa hivyo, watu wamemiaka, wamepiga papuchi yake, wametutumia. Si kosa letu nini? Kosa letu sisi kuposti. Yeye alovaa, alojianika hivyo, kuanika papuchi yake watu waione, nani mwenye kosa? Mwenye kosa yeye ambao aloianika papuchi yake watu wakaiona. Sisi kazi yetu kuposti. Analalamika, anatuchamba, sijui mnikome, mfanye nini, hatuwezi kukukoma. Hiyo tumeanza, na ukikaa tena uchi ukifanya hivi tutakuposti kama kawaida watu waone. Wewe lalamika, sisi tunaposti contact.